Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wapenzi wa mpira wote Tanzania kwa kuniombea mpaka leo hii nilipofikia. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Yanga. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wa Yanga GSM kwa kufanikisha matibabu yangu. Mimi niliumia mechi na Simba. Baada ya hapo nikapelekwa hospitali Muhimbili kuangalia nini tatizo gani ambalo linanisumbua. Baada ya kupima Muhimbili, tukarudia tena katika hospitali ya private. Hospitali ya private tuliambiwa matatizo yalikuwa ni makubwa sana, yani kitendo kwamba siku kulikuwa na AC ndani, lakini mimi nilisikia joto, nilitoka jasho. Wenzangu sasa wakawa wananicheka pembeni kwa sababu nilikuwa nafikiria vitu vingi. Mimi mchezaji na nina future ya kucheza mpira bado, afu kukaa miezi mingi upo unauguza majeruhi ni kitu sio kizuri kwangu. Nilikuwa na imani labda nitapotea kwenye mpira, lakini ikawa hivyo. Dokta akawa ananifariji, anasema usijali, ni tatizo la kawaida. Bahati nzuri tunaye dokta ambaye ni mtu kutoka Tunisia, akawasiliana na madokta wenzake, akawatumia vile vipimo tulivyopima vyote, wakamwambia anatakiwa tuje tumcheki huku tuone matatizo yake, labda ni tofauti na walivyopima. Akasema sawa, akaja akanifuata mimi akanambia, na mimi nikasema sawa, lakini nikawa na hofu kubwa sana, nikafikiria je, nikifanya operation kubwa itakuwaje ya kukaa muda mwingi. Baada ya muda mfupi baadaye baba akawa ananipigia simu ananiulizia hali yangu na anamhadisia kwamba natakiwa kufanyiwa operation mkubwa. Wazazi wakawa sana na hofu, lakini na mimi mwenyewe nilikuwa najikaza kuwatoa hofu familia yangu. Pia wapenzi wa mpira wakawa wananitafuta, vipi maendeleo yako? Nikawa naambia sio mabaya, nitarudi uwanjani. Baada ya hapo tukakaa tukaanza kufanya process za kusafiri kwenda Tunisia kufanya matibabu. Nashukuru uongozi GSM umeweza kufight kila kitu ili kufanikisha safari yetu. Tulipokelewa vizuri tu. Tulipotoka pale tukaenda mji mwingine ambao ndo hiyo kliniki ilipo ya matibabu. Tunashukuru safari yetu, tulipokelewa vizuri, safari yetu ikaenda vizuri mpaka huko. Tulivyofika kule, madokta pale wana ukarimu sana, hospitali pia ilitupokea vizuri, tukawa tunaishi mle mle hospitali kama nyumbani. Nimependa kitu cha madokta kule, kila baada ya masaa 3 wanakuja kuangalia mgonjwa wao unaendeleaje. Nilipenda sana hicho kitu. Pia baada sasa ile siku sasa ilivyofika saa 6 usiku, madokta anatufuata, wanatuambia bwana, mnatakiwa msile kuanzia saa 6 usiku wala msinywe chochote kwa sababu ya kufanyiwa upasuaji. Na mimi kwanza nilivyofika nikabidi nikarudie vile vipimo kuangalia je, upasuaji mkubwa au mdogo. Bahati nzuri tukaenda kule, nikaenda nikafanyiwa tena vile vipimo, nikaonekana ni sina tatizo kubwa la kusema kwamba nikae muda mrefu kwenye matibabu. Nikaambiwa bwana, matibabu yako yanatakiwa kuwa madogo tu, unakaa muda mfupi kurudi uwanjani. Nikashukuru sana Mwenyezi Mungu sana kwa sababu nilikuwa nafikiria nikikaa muda mrefu itakuwaje. Je, kali yangu ya mpira itakuwaje? Kwa sababu ukiniangalia bado kijana mdogo na malengo mengi ya kusonga mbele. Sio mbaya. Nilivyorudi pale siku ya matibabu ikafika, hofu yangu sasa, sijawahi kufanyiwa operation. Sawa, nikawa naenda kule nina hofu kubwa sana. Ila kufika kule madokta wakawa wananiambia usijali, usijali, utakuwa sawa, hakuna tatizo. Kaambia sawa. Kweli nikafanyiwa operation ule mdogo, nikarudishwa vyumbani humo humo hospitali. Baada ya hapo tukakaa kama siku 3, tukawa tunaona maendeleo yapo mazuri, tunaanza kutembea kidogo kutoka kule. Hata madokta walikuwa kila baada ya masaa 3 wanakuja kututembelea, kuja kutuangalia maendeleo yetu. Akasema maendeleo yenu sio mabaya, akawa anakunja kunja miguu, akaona sio maendeleo mabaya, ni maendeleo mazuri. Baada ya hapo tukakaa, Dr. Yusufu kuna siku alisema mnabidi twende tukaione familia yetu. Tukaenda kuona familia yao kule kwa sababu tu ya kutembea, kuanza mguu na kuangalia mazingira ya nchi ya wenzetu yakoje.
Nilipenda sana jinsi familia yake ilivyotupokea, ikatuona kama watoto zake, ikatuhudumia vizuri sana. Nilipenda sana kile kitu, familia yake ni wakarimu sana. Baada ya hapo, siku ya kesho yake tukarudi Tanzania. Tulivyorudi Tanzania, tumefika majumbani, tukaambiwa tusikae sana, turudi kambini kwa sababu ya kufanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya mguu kukaa sawa. Mpaka sasa hivi maendeleo yangu alipofika sio mabaya, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwashukuru madokta akiwemo Dokta Yusufu kwa kutuhudumia na kututazama muda wote, na pia viongozi wa Yanga hususan GSM kutujali kipindi hichi tunaumwa, tupo kambini, wanatuhudumia kwa kila tunachokihitaji, sio kitu kibaya, tunashukuru sana. Na sasa hivi maendeleo yangu sio mabaya, nadhani baada ya muda mfupi nitarudi uwanjani.